What goes up but never comes down?
What goes up?
Eh.
Si unaanza kwa wewe ya kujibu kwanza.
Guys, welcome again to another episode of 4U Podcast, where it's all about good vibes and inshallah. Episode 2, episode 1, we managed to tulimalizana nayo. Hope you enjoyed. Now we are back with episode 2 and many more, many more to come. Yeah, this hizi faces zimevunjika vunjika hapa, naziona. Naona hizi faces zimevunjika vunjika hapa.
What?
And nini?
Please hit the subscribe button, subscribe to our YouTube channel, and thank you for supporting us. Yeah, our talent.
Wale wenye wamesubscribe tumewashukuru manze. Muendelee na hiyo moyo, just like, click, do what, click that button. Support bana.
Ding.
The bell.
Tuko pamoja.
Finally, finally, finally tumetoka Januari
That's it. Mm-hmm. The artist. To the month of love, eh?
na mwaka inakimbia, mwaka inakimbia.
Mwaka inakimbia bana.
Kwanza month of love. Umesikia ni month of love.
Juzi tu nimekuwa nikipasua mabaluti. Juzi tu nimekuwa nikipasua mabaluti.
Huko ushago wanashangaa, wanashangaa.
Ati juzi tumekuwa ukinao uso na coke.
Juzi tu.
Wana nao sana kwa.
Chief kwanza chief anatuma watu wakuja kushika nyumba kumi.
Eh.
Wewe unashtoa wanakijiji.
Sasa hii ndio tumeingia kwa
Unapea wanakijiji sleepless nights.
You are giving villagers
Eh?
Sasa tuko February.
Eh?
month of love.
Eh?
Month of love, wewe unapenda nani?
Una shout na nguvu na una hata huyo mtu wa kulove.
Unapenda nani?
Wenya nyamaza.
Hiyo siku chill, chill.
When people talk about month of love, hufai kuwa kwa hiyo story.
Chill, hiyo month chill.
Chill nini?
Creativity.
Umempangia na yeye ana rada.
Hata ana rada ba.
Ah, amenipangia na sijijui.
Hey, wewe ngoja, anakama anakuja kukuambia mazee,
Uniinform ndo msiko live.
Hiyo kwanza inakuwa surprise like
will you be my Valentine? Will you be my Valentine?
Ai.
Unaona?
Hey. Hadi sijauliza hiyo swali by the way.
what?
Hujaiulizwa will you be my Valentine?
Will you be my valentine? We, na nani?
Sahii tu ma status tu ma status naona tu ni Valentine, Valentine, Valentine.
By the way, sasa mimi naona hii kitu ni pia pressure bana. Hawa watu wamefanya sasa hivi tunapigwa pressure huku nje.
wana overhype hii kitu. Na wala watu wana overhype hata hawana watu.
Mume hype, mume hype, mume hype, mume. Wamehype bana, alafu tena unafika siku bana unashangaa tena bana.
Sasa unacheza formation ya 001 ndo usave.
Ati ndio save bana.
Ati usave uende ununue maua.
Unaona bana ati ugali na kahawa, unakunywa maji ya Indomie.
Ah, maji ndo mini
Unakunywa maji ya Indomie bana ndio save.
Wameweza kuingilia personal life yako.
At personal. Sasa maji Indomie na personal life yangu zinaingiliana wapi secret?
Nasema lazima
Purity.
25. Oh.
Last sem tu ukiwa na thermos unaweka maji ya Indomie.
Ati siko. Wana preserve maji ya Indomie.
Muniache, muniache.
Ni yako, ni yako.
Ni yangu by the way.
But iko na mafuta unaweza naona.
Ni yako.
Unaona vile kana glow.
Kumbe ni maji ya Indomie.
Hiyo ni maji ya Indomie tu.
Na akianza kunywa spaghetti.
Washenzi.
Yeah, anyway, wadau tumerudi mazee.
Kwa tu
Mm-hmm.
Nidapanga. Ni banga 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 banga.
Continue subscribing bana.
Wenye wanaendelea kuwatch bana. Wewe tu support hapo tu mazee.
engage us in the comments section.
Bana.
Bana hapo kwa comment section ndio inafaa tujue ni nini inafaa tubadilishe, tuongeze nini.
We shall talk back, eh?
Mtuambie venye kunaenda.
Bana.
Mm.
Alafu sasa ndio mnasema aje?
Uko fiti.
Kwa fresh, mmeshinda aje hii wiki bana? Mmenipotelea sana wabuda.
Wiki.
Wiki imekuwa busy.
Hii wiki imekuwa
Class after class after class.
Kwani siku hizi mko busy, mna chase the bag.
Bagani?
gani?
Tunacheza the degree.
Bagani.
Gani buda?
Ona nilishamwambia kuna kazi Kenya bana.
Bado anang'ang'ana kuchase.
Bado nang'ang'ana tu kusoma.
Bana nang'ang'ana.
Acha
Kwanza
Lakini acha asome, unajua kuchangiwa bana
asomeshe Ruto.
Mtulie mniache.
na kijiji bana. Achangiwa na kijiji.
niliona sijui ni KPA ilikuwa ina recruit nurses, 7 nurses.
Ezi
What?
7 nurses.
7 1 2 3 4 5 6 7.
7,000.
7.
Mm-hmm.
Si 700 7000.
Alafu 7 watu ilikuwa sijui ni 12 ngapi?
Alafu wakajitokeza wangapi?
1200.
Watu 1200 wamejitokeza.
Na unataka
Na wanataka watu nurses 7.
Ah.
watu 7.
Na umesoma hiyo yote.
Unasema wameshika human anatomy.
Enyewe Kenya hakuna kazi.
Eh?
Ndio maana hata class, ndio maana hii hata hii classes ya Monday bana sioni.
Mfupa by mfupa.
Mm.
Sioni.
Mbona tu ache.
Labda
Eh,
Ah.
labda leka kukujie.
Mm.
Na labda lecture mkujia, alafu kuna mwenye ameset class za 7. Wewe uta attend tu na class.
Mm.
Nice going.
hata siku hizi hata ma class, usikia hata ma class rep siku hizi hata waingiangi hizo classes.
Mtasoma mtumie hizo notes.
Eh, bana, siku hizi
Eh.
Eh, wetu ni focus wewe.
Ah, unakaa hivi class
Umeona wetu?
Eh.
rep anakwambia msainie ba.
Ai.
Class rep anakwambia msainie.
Nenda amekwambia class iko.
Kwanza ndio anauliza kwanza class iko, class venue iko wapi?
Eh. Eh.
Class inakuuliza venue iko wapi?
Unashangaa sasa.
Eh, siku hizi ma class rep wa siku hizi bana. Eh.
Wamelala kwa kazi.
Eh, lakini wetu wako focused by the way. Wetu unapatanga class wa kwanza.
Wamelala kwa kazi, watu ulete wenyu.
Class rep wewe.
Eh.
Na alipi.
Eh. Na imagine sasa angekuwa analipwa, si angekuwa hata anawafunza
Mpe heshima zake by the way.
class rep.
Najua atawatch hii video.
Lakini hiyo inakuaga.
Nakuanga mtu wetu wa power. Thank you for always signing that shit for me.
Eh, kwani crush wako?
Sasa nisaidia kusaini nini? Si ni class rep.
Eh.
Tena crush inatokea wapi hapo Cyprian?
Ah, zi, like sasa
Ninawasumbulia nini akiwa crush wangu?
ah, zi.
Ni sawa. Sasa si ilikuwa tu kubali hivyo iishe.
So ungekubali.
Sasa una struggle ndio ukubali.
Ndio ukubali nani wako.
Unapitia mbali, unapita nini?
Kama anaona unakuwaga umekrashiwa.
Wewe mtaku tu juu ni crush wako.
Unakuwaga umekrashiwa na ujui.
Why?
Eh?
Why?
Unakuwaga umekrashiwa.
Imagine
Mtaharibu ndoa za wenyewe.
imagine unaweza pata sina tunawashikanisha
Ndoa, speaking of, unajua kwa ndoa, speaking huyu jamaa amesema ndoa nikakumbuka. Kuna vitu zingine mtu hatafai kushare na tuseme ni manzi yako ama ni bibi yako kwa ndoa.
Mm.
Kuna tu zile vitu tu fulani huwezi mwambia hata nini.
like kwa convo, kitu kama kwa convo.
Je, mnaongea tu hata huwezi mwambia.
Lakini mimi niko na swali. Sasa kama wewe ni mnyonge, unaweza ambia bibi yako unanyonga? Wewe tulia sasa.
Hiyo labda alipate.
Eh. Kwanza ukipatwa like sasa ukipatwa
Hiyo
Imagine sasa uko na manzi au kwa nyumba.
unaanza aje? Eh.
hapo unanyonga.
Alafu unanyonga.
Sasa aje?
Kunyonga ni afya.
Ati aje? Ati umesema raha jipe mwenyewe.
Eh.
Ajipe mwenyewe.
Sawa basi, sawa.
Hapo sasa ndo handsome inakujanga.
Eh, eh.
Handsome. You are handsome.
Unajipiga tu kiansam hapo. Kuna tu vitu zingine huwezi share
Eh.
Na wewe unaweza sema nini hapo?
na manzi. Unaweza share nini na huyo boys wako sura mbaya?
Eh?
Kushare mi na depend na share na nani.
Mm. Una?
Kuna tofauti.
Tofauti.
Dini na kila toka wapi wewe?
Kuna tofauti.
Ah, wewe naye hapana.
Hey, mrelax.
Eh.
Kwani ni Masai?
Kuongea ni yangu ama ni yenu?
Kwani ni Masai?
Kuongea ni yangu ama ni yenu?
Sasa tofauti ni nini?
Ona, hiyo story kwanza ilikuwa yangu ama yako?
Ah, pole basi.
Hebu mnyamaze, hebu mniache.
Ah, sawa, sorry ni yako tofauti. Ehe, tofauti.
Hatutakuelewa.
Kuna tofauti ya boyfriend na bwana.
Ah.
Unaona? Kuna vitu naweza share na boyfriend, kuna vitu naweza share na bwana, sasa kuna vitu naweza share na wote.
Kwani uko na boyfriend na uko na bwana?
Yaani I'm saying
Mm.
Si tunasema partner, partner.
Uko naye.
partner, any partner.
Mm. Ni nini wewe huwezi share?
Partner, partner. Sasa si ni
Ni nini siwezi share na yeye kabisa kabisa kabisa, siwezi mwambia anything kabisa.
Eh,
Any partner randomly. Assets zangu, pesa niko nazo.
huwezi share naye.
Siwezi mwambia.
Na unataka ya kuambia.
Ana pesa. Ana pesa atashare nini? Nitamwambia sina pesa.
In the future.
Iko wapi? Unatoa wapi?
Si ni in future ni nini?
In the future.
Si when I grow up.
Sawa.
Si when I grow up kwani?
Sawa, when you grow up bwana, hizi miaka zote.
Eh, sawa. Na wewe?
mimi watu wanastahili kujua niko na ex mmoja.
Ah!
Hmm? Wewe jana kwanga hivyo. Anaambia nani alikuwa na ex moja. Kila mmoja kwa nani anaambia na ex moja.
Hey!
Yaani ako na different people but story ni
Imagine
Eti,
mo.
Ex ni mmoja bana.
Ex ni moja.
Cyprian, wewe jana tukikuwa mbele ya hostel.
Eh,
Eh? Mtu anapita anasikia tu Cyprian ule ni ex wangu. 10 minutes later ule ni ex wangu.
azi zisi zisi alikuwa anapita pita tu.
Ai, na sio the same person. Sisi haikuwa the same.
Unajua ni usiku hata uonangi vizuri.
Iko the same person Cyprian, iko the same person.
Eh?
Na ule yeye anaona kwambia
Anaonyesha tu kila mtu mwenye anapita.
Like sasa ni vile alikuwa anaingia na change, amevaa sijui amerudi na koti.
Hakuna, kwani mimi sina macho?
Nakwambia ni ai si ilikuwa usiku. Eh, saa 5 usiku.
Watu unadanganya ndio
Usiku huwezi ona usiku.
Eh,
siwaelewi.
Mlikuwa mnafanya nini nje usiku?
Ilikuwa ai jamani, iko usiku hivyo into the night jamani.
Saa 5.
saa 5 usiku.
Watu wawili.
Na podcast inaishanga saa ngapi?
Watu wawili.
Mambo yenyu tutaangalia.
After hapo.
Sawa, mtarevise.
After hapa tutaangalia mambo yenyu.
Mtarevise hiyo mambo yetu. Isiwatishe, isiwasumbue.
We Ivan, ili huwezi ambia wewe manzi yako.
Ndio kwa mimi nimeuliza hapa tu swali.
Kwani ulikuwa unanyoa?
Ah, zi, aje sasa. Mimi nimeuliza swali, nimeuliza on behalf of other viewers bana.
Eh.
Eh? Wewe unaweza? Mimi nimeuliza tu hiyo swali. Kama wewe ni mnyonge, unaweza uliza partner, unaweza ambia partner wako unanyonga?
Kila mtu na maisha yake.
Eh?
Sasa shida. Hebu sasa tuingie hapo kwa nini?
Hata hiyo unaweza pata anafanya hivi.
Eh?
Hata unaweza pata ana nini nyingi vidonda.
Hata yeye kama anajipiga. Anaweza kuambia.
Anaongeza diameter kila saa.
Imagine mnaniharibu.
Cheki utaishia tu.
We ishia,
I'm still children.
Au tucheze. Au
we ishia.
You are interfering with my conceptual mind that is focused.
Sasa unatishia tu kwa viewers.
unatishia watu na
Hawakupendi.
1997 we ni mtoto. Umekunywa maziwa ya Nyayo. Unajiita mtoto.
Na very patient baby class sijui mara sita.
by that vitu kama ma album mingi unajua zilishutiwa in terms of hapo like hiyo reign ya Moi, album mingi
Album.
Za mangoma.
like sasa ukiangalia video mingi zilifanya nini, zilishutiwa hiyo that reign of Moi.
Vida za nini?
Like sasa video mingi juu kulikuwa na Nyayo footages,
Mse anasema nini?
Kuna Nyayo footage.
like Nyayo in Kizungu inaitwaje?
Nyayo.
Wala mshani Cyprian anajikojolea.
Footages,
Nyayo kwa English.
Wewe amka ba.
Mamshe
Footsteps.
Huja ana medi na sisi.
footsteps ama footages?
acha kumedi na sivyo.
Footsteps.
Nyayo
Chiki
Ni footsteps.
Ulisoma wapi?
gani?
At footages.
Footages Nyayo
Ona Cyprian.
At footages.
Hebu ona cheki,
Ni footsteps.
gani?
Nyayo ni footsteps.
piga kofi ya mke.
Bana, Nyayo ni footsteps.
Alifuata Nyayo, alifuata Nyayo za.
Huyu jamaa amebeba ujinga mtu kwa mzani.
Mse ni umbwa, tena tunamsikiza hapa.
Hata yeye si hivyo, hata yeye hakuwa anajua.
Ati footstep.
Nyayo Nyayo buda ni footages.
Ameelimika.
Ona
Google sahi.
At footages.
Ati
Ni footsteps.
jamani,
vida mingi.
Ah.
Hebu Google sahi.
Nyayo in English.
Yeah.
sasa hiyo kitu mfanyaje? In short unaongelea tu nini?
Yeah. Like sasa ilikuwa na footages mingi. So footages, si video zote mingi zinakuanga na footages.
Footage ya nini?
Foot. Unajua kitu hiyo mse anasema foot ni Nyayo.
Huyu dongo.
Mse ni fala huyu.
Nyayo in English.
Yeah.
Haitaleta hata kitu.
Tuone.
Mimi hata nikikuwa na huyo manzi hata kitu Yesu hatuwezi share.
Footprint.
Footprints.
Hatuwezi
Footprints
Mwezi share nini
share.
sasa ndo hizo tracks.
hiyo?
At footages.
Tunashare aje kitanda nilinunua.
Ilikuwa na footages.
Wewe hiyo hivi tunaonanga wewe.
Ah, nyi mtulie. Dika hawezi share kitanda alinunua na manzi yake.
Hizi ni nini?
Gani?
Aisha
Hawezi share kitanda na manzi yake.
kitanda alinunua na manzi yake. Aweza kwa unataka kumwombea kija na kwa nyumba.
Kwani mlijaga kwa kiti?
Bro, unajua zile stingo za kiti ni hatari.
Kiti gani?
Gani?
Kiti ya plastic.
Gani?
Walivunja Ivan.
Kwanza
Walivunja Ivan.
Kwanza na wadai kiti.
Walivunja Ivan usikie.
Washavunja.
Jana jioni hapo.
Yule msipaki.
Walivunja sana.
Yeye na ule msupa wake. Wameinuana miguu bana.
Kwani walikaliana?
Wakawa bebana bebana hapo bana.
Usielewe tulisikia tu pa.
Ndio unasikia kara. Unafikiria mbona nililaunch hii kiti?
Ati ni lodge kiti.
Nilileta ile ambao bana. Nimefanya vitu yenyu bana iko na stamina.
Unajua kuna kwaga tuna wasee fulani. Sio hata unapata tu mtu amepewa tu jina fulani tu fani. Jina tu ingine hata sijui ilitoka wapi.
Eh.
Mtu anaitwa Tom Barasa.
Tom Barasa.
Yaani mwalimu. Mwalimu, kuna tu mwalimu kwa assembly bana amesema hapa asema my name is Tom Barasa. Inabidi sasa ameweka hapo nini?
Oh, Tom Barasa.
Ameweka hapo kakoma fulani karefu hapo katikati ya
Hey,
No.
Tom na Barasa.
Aje.
Juu hawezi sema ati hawezi sema good morning school, good morning school, morning once again.
Tom Barasa.
Mr. Tom Barasa. I'll be on duty this week.
Ati Tom Barasa.
Yeah. Yeah.
Kumbe ni Tom Barasa.
Tom Barasa.
Ah, Tom Barasa.
Sio hiyo ati Tom Barasa.
Kare huko.
Jina zingine tu zinashtua bana. Kuna watu tu kuitwa wanaitwa majina zingine bana. Wewe hata ushaisikia jina ya mtu yenye ushaisikia tu hivi jina ukashtuka.
Wewe kwanza unasema nini? Ushasikia majina za Waluhya? Mingi tu ni Wanyonyi, Waluhya.
Chonyonyi.
Wanyonyi Wafula.
Like sasa hakuna like majina zote ni kwa wingi.
Hebu muachane na ndugu yangu.
Zote ziko in plural.
Sasa si
Wanyonyi,
Wow.
muifanye singular basi.
Wafula. Eh?
Si uite tu Mfula.
Mufla ba mnyonyi.
Wewe Wafula ni mmoja.
Mzazi amekubeba 9 months akuite Wilberforce.
Petronila.
Nicodemus. Lakini labda tuko na Nicodemus kwa nini bana?
Wilberforce Wanyonyi.
Mtulie bana, nyinyi endeleeni tu.
Wewe ushaisikia jina gani ikakushtua eh?
Ai. Hakuna jina nimesikia fine.
Jina lako yenyewe inashtua.
Jina yangu inashtua watu.
Watu unaitwa nini zile majina za kulikuwa na gift of the Holy Spirit na fruit of the Holy Spirit. Kulikuwa na purity hapo.
Purity kukua.
Kulikuwa fruit nini gift of the Holy Spirit.
Ati sasa wewe uko purity.
Kwani mlikuwa mnalala kwa CRE?
Gifts.
Eh.
Kwani ulitake hizo lessons? Si tulikuwa good school.
Primary.
Gifts, purity, gifts.
Na hii mileage yako yote atuandikwa hii mileage yake yote ati yeye ni purity.
Gift bana ilikuwa gift of healing and stuff.
Ati wewe ni purity.
Imagine I'm pure by heart, by soul.
Pure gani?
Hatuwezi kaa.
Mileage yako hata imeshinda corona zini KAA.
Uko na evidence. Uko na evidence.
Basi hivyo ndo niliambia mwingine bana,
Hauna.
Ati
huwezi kuwa nini? Hawezi kuwa nini? Ati namwambia basi, anasema yeye ni vajo, namwambia huwezi kuwa vajo anakuuza umaini dini. Hapo inabidi tu utulie.
Yeah.
Sasa yenyewe hujai, so unataka kusema nini?
Ndio namuuliza una evidence?
Unatulia. Una evidence. Hapo unatulia.
Hapo tu unatulia.
Unatulia tu hapo, usijipige na kiboko yako.
How much can you pay for your dowry? Like dem yako unaweza lipa how much?
Dawa.
Huyo dem uko naye sasa ikiambiwa umoe.
Mhm.
Unaweza lipa how much?
Nikumbusha maneno ya dowry. Kuna siku Saru alisema dowry yake ni 1 billion ama ilikuwa ngapi?
1 billion.
1 billion dowry yake. Alafu akaishia sijui alikuwa na perform wapi?
Hiyo video yake.
Kuna mahali alikuwa na perform bana. Alafu cameraman alioverdo bana.
Alafu
Cameraman alioverdo bana. Akarekod tu tuanga wake bana. Alafu alirekod bana tuwake kuonyesha tu bana hizi vitu ni nyeusi. Hizi vitu ni nyeusi. Cameraman akachoma hivyo dowry ya mwingine ya bilioni buda.
Ikashuka bei.
Ikashuka bei. Na hii inacheza bei moja na samosa. Anakimbizana na samosa huko chini. Dowry bana, dowry ifai hata ku mbona ulipe dowry?
Hey, mtoto
bana.
Mbona ulipe?
wenyewe amesomeshwa, amelelewa vizuri,
Kwani wewe hujasoma?
Kwani hujasoma?
akafunzwa kupika, akafunzwa kukushughulikia.
Kwani mtoto boy hajasoma? Boy child hajasoma.
So utalipa.
Unajua acha mimi nikwambie.
Aweka hutaki wewe ishia.
For real, saizi watu wamefanya, hebu chill.
Ndio maana uko single bro.
Saizi watu wamefanya dowry imekaa kama biz.
Niko na mkono.
Bana.
Saizi unapata unaenda hivi mazee kwa familia fulani, unasikia wanakwambia aje dowry ya mtoto wetu ni 5 million. Huyu mtoto anakupigia budget wamemsomesha kutoka nursery. Si ni jukumu ya mzazi kumsomesha?
Na alikuwa analamba makamasi.
Si ni jukumu ya mzazi kumsomesha huyu mtoto?
Si ndio?
Ama anakwambia venye anakwambia nilipeleka academy.
Inaingia budget inaingiaje kwa dowry?
Mtoto wangu amesoma hapa, high school amesoma hapa.
Ama si akishamzaa mlete huku tumlee.
Anakupigia fee yote hiyo budget yote. Alafu anakwambia sasa sisi, alafu bado ukienda kulipa hiyo milioni 5, kuna anti yake anatokea huko anasema aje, mimi ndio nilikuwa namuosha, kuna mwingine mimi ndio nilikuwa sijui namfanyia nini.
Kondo mbili. Ati unanikumbuka?
Aya, fine umechelewa kwanza kukuja tena unatoleshwa mafaini.
Kuna
So unapata hapo baada ni kama umefanya biashara. So mimi nashangaa, the moment umelipa hii 10 million, si ni kama umenunua dem. Ama so inamaanisha hata familia yao akimwambia
human trafficking. Dowry ni human trafficking. Dowry ni human trafficking.
hebu sasa ona, hebu nataka tu reason.
Unalipia aje mtu?
So huyu manzi umemlipia hiyo 10 million kama dowry, inamaanisha familia yao ikiwa kwa ngori utaingia ndani, si ndio? Si inafaa hivyo.
Nani ataingia?
Juu ulinunua, you own it.
Boys, juu ni kama umenunua udem.
You own it.
Mimi na believe, mimi naona mahari ifai kuwe kwa ati ni mandatory. Mahari inafaa wewe mwenyewe ukae aje uone aje.
Inafaa tu hata ujisikie wanunulie unga ati lazima.
Mahari ni appreciation. Ifai uwekewe ati lazima ukuwe umelipa milioni 5 ndio uchukue msichana.
Sasa ndio nimewauliza swali yangu hata mjaielewa. Swali ni unaweza peana ngapi kama hiyo appreciation gift yako?
Ndio maana nakwambia aje, huyu alisema story ya kina Saru wamejiwekea.
Oh, wamejiwekea huko juu.
Wewe kama sasa niambia hapo sasa umesema aje, mimi mwenye atanichukua lazima kuja kwetu na 5 million.
Nye.
5 million aje, mamako akiwa mgonjwa utaniambia aje, mamangu ni mgonjwa. Tachipi.
Kwani mimi ni daktari?
Kwani mimi ni daktari? Mimi si daktari, si ndio?
Ai.
Mimi nimeoa wewe, mimi nakuuliza aje, ukiniambia nitoe dowry ya 10 million, nitaitoa.
Chage.
Sawa? Lakini utalikuja uniambie aje, mamangu ni mgonjwa, mimi nakuuliza aje, mimi ndio mamako.
Toa kwa ile 10 million.
Mimi sio toa kwa ile 10 million.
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 Juu mmefanyisha mahari imekuwa kama biz. But mimi na believe mahari inafaa kuwa appreciation.
Bana.
Kaa hivyo unaona aje?
Bana.
Hawa wamenichungia bibi.
Ukitaka tu unawaletea
Wacha niwapenye niko nao. Lakini sasa umeweka target ati mchuki mtoto wetu mpaka mkuwe mmejaza a certain amount ifai. Mimi na feel ifai.
ama kama ni hivyo, ama ni kama ni hivyo wakimzaa walete huku.
Mimi naona tu ifai.
Hata nyinyi mkwe wakubwa wote pamoja ndio usilipe.
Alafu wanafanya ni kama hao ndo wanatusaidia sana.
Si lazima.
Wanafanya kama kuchukua dem nini nini.
Mbona hiki kinaumiza maroho jamani?
Zile haitumizi ni kubonga fact. Wewe ni mtu umesoma, ni kubonga fact.
Sawa, nimeshakubali hayo yote yenye umesema.
Sawa.
Sasa now answer my question.
Ng'ombe. Na mbona inakuanga tu ng'ombe?
Mimi naweza toa pesa ngapi? Milioni dawa.
Kwa hiyo manzi yako una date side.
Inategemea. Wewe mazi kwanza. Dawari.
Eh.
Kama sasa hivi kasa hivi imekuwa hivi mambo hivi mazee toa dawari. Tunaoana sasa hivi.
Yaani mshapanga kuoana.
Mimi sijafikiria hapo. Ndio maana nasema sijaifika hapo, sijaifikiria mpaka hapo. Lakini hapo kwa dawari tu bana. Mimi na msiniwekee vitu yenye siwezi.
Mbuzi.
Sawa basi, rephrasing the question. How much is the farthest you can go?
Farthest I can go. Na kulipa dawari.
Pasa.
Na economy ya Ruto. Kwa sasa ni
Ng'ombe mbili.
bana.
Ng'ombe ni mingi.
Hiyo ni ya Ivan.
Ng'ombe ni mbi.
Mimi nampea tu mbuzi iende kuzalia huko kwao.
Mimi siwezi pita milioni.
Wacha.
Siwezi pita milioni.
Ati milia.
Milioni.
Si anaweza tajirika kesho, ni nini simrelax?
Mimi siwezi.
Eh?
Siwezi pita milioni. Bora naweza chezea hata 200,000, sijapita milioni.
Dawa.
Naweza chezea hata 50K. Sijapita
Mimi niko hapa akili yangu inagonga mbuzi kaa tatu hivi. Hizo ni 2,000 2,000 2,000. Nyinyi mnasema haipiti milioni.
Mbuzi tatu ama ni moja iende kuzalia kwao.
Ndio maana uko single.
Zi.
Mbuzi tatu, mbili mama moja baba.
Ziende kuzalia huko.
Zikienda huko ziende zizaane zitakuwa mingi. Mshafika hadi kwa milioni.
Ah, yes, nasema yes pita. Hata iza kuwa bure hata 50K. But siko chini ya milioni. Siko chini ya milioni.
Chike umetusi mtoto wa wenyewe.
Wewe umesema 6,000. Umesema
Hapana,
6,000. Kwani mtoto ni J4?
Zangu zitaenda
Kwani ni J4?
kwani ni J4 mna purchase jamani, by the way.
zitaenda kuzaana.
Kwani msichana ni J4?
Zangu zitaenda kuzaana.
Ah, kwani msichana ni J4?
Unanunua Air Force.
Ati 6K. 6K unajua ni Prada.
Bana.
Prada moja na Fosa.
Uko na ujinga sana.
Na wewe unataka ngapi? Wewe ni dem. Sasa hivi umeshakuwa.
Mimi sina.
Unataka dawari ya pesa ngapi? But mimi na believe bibi yako atakutetea. Bibi yako kama anakupenda atakutetea mahari.
Lazima.
Babake ataenda mwite aseme aje, huyu kijana ndo akuchukue, lazima atoe milioni. Manzi yako aseme aje, daddy, huyu bwana yangu atoe hiyo milioni.
Ah, huyu hata hana kitu.
Tunamjua.
Huyu mimi na anamwambia aje?
Mimi namjua.
Anamwambia aje? Bwana yangu mimi nakupea, sisi tunakupea 50,000 angalau kule kule vizuri. Mzee akileta shida, bibi kama anakupenda atakwambia muhepe.
Mzae kaa anatembea.
Anakwambia muhepe.
Unamshikia tu Black Mamba moja. Unamshikia tu apigage tu malap nayo kwa kijiji.
Black Mamba tena.
Apige nayo lap kwa kijiji tu.
Ama nduthi.
Sasa kwetu huwezi shika Black Mamba.
Nduthi ya kumpeleka kanisa.
Nduthi, unajua ukiwa na nduthi ushago umekuwa umebanga au mavienyo wote.
Eh,
Nyinyi
Mavienyo wote.
nduthi hata unaweza pewa sister yake.
bado mna overdo hiyo suspension ya ushago.
Wote.
Sasa ushago watu wameomoka. Hizo Black Mamba zishakuwa outdated.
Watu wa mama hapa ama ni watu wa town wanakuja kujenga ushago alafu wanarudi
Nduthi zishakuwa
Si ndio?
town.
outdated.
Wanarudi town.
Ushago watu wameomoka.
Ushago nimesema tu ukikuwa na nduthi, ujue tu kuendesha nduthi.
Sawa?
Alafu kuwa na hizi shati fulani.
Hiyo ni ushago yenu ya Vihiga basi.
Ukuwa tu na hizi.
Hizo za mamioto.
Mimi naona mseme tu ushago yenu ya Vihiga.
Ai. Unaona tu ukikuwa hivi.
Trasha, uvae trasha. Upige pale na logi fulani ile rangi fulani imekubali.
Na nduthi iko na mziki hapo inachapa hapo Diamond Mbosso.
Eh, mpaka mamokoro wana eh.
Ati tutaachana tu.
Niliye naye ana kasoro, ya nini nipashe viporo?
Bora kwamba teka vienyeji pale.
Eh.
Kiao.
Kwanza wanangojaga tu masa watu wa pikipiki kucheza rafu.
Ukiniacha bila ya godoro.
Sasa uko na simu ya mkopo.
Bas. Alafu wameenda kinyozi.
Uko na Samsung A04.
Wameenda kinyozi. Wameenda kinyozi wamechapwa style fulani alafu imenyoroshwa
Wamepiga huko, wamepiga huko, wamepita
Wacha hivyo,
malongi.
katikati.
unajua zile box sharp huku ni kipara. Alafu hii box imesimama.
Ah, my friend.
Chia.
Alafu amechana.
Alafu
Alafu amechanua.
Anachana nywele.
unangoja 6.
Imestunya.
Unapata na meduka hapo kichana.
Eh.
Imestunya na zile malongi za matimu.
Haitoi.
Eh.
Kuna kwaga na Man U, Chelsea, hizo za black black.
Alafu unangoja 6 yenye ma high school wanatoka shule. Sasa ndo unapita pita tu.
Unapita kwa gate ya shule.
Unatesa tu watoto wa high school.
Unakwambia unaweza okota okota.
Mimi hata ngoja, mimi ngoja nikipata pesa nanunua hii pikipiki.
Kwanza TVS.
Nikipata.
TVS ndio imetambulika huko.
Eh.
Unakuwa
TVS.
Eh.
TVS ile X ya kwa 125. Ai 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 ai.
hiyo ndogo.
Hapo ndio boxer 150.
Boxer na unazitambua ni kama unataka kufanya hiyo kazi ya.
Kwanza boxer wewe sasa umewewe ni mkali. Ah, buda bana.
Hiyo ndio vitu hufanya akiwa long holiday, unadhani nini? Hiyo ndio biashara yake.
Mimi mwenyewe hata sifiki kwa engine nikikalia pikipiki.
How short are you?
Mimi na mimi huwezi nibeba bana. Huwezi nibeba bana.
Hey.
Yaani nimesha sign the certificate.
Sifiki kwa engine kusema kweli.
Wale ufikangi.
Reality, reality bro.
For real kuna pikipiki ikikaa ba miguu zinahanga. Siko baya, ni kujikubali. Sasa sijui mimi niko sijui 5 5 3, niko 5 3.
Niko understand. Oh, uko 4 feet bana. Ah, 4.
Niko 5.
Bado hujafika 5.
Ay, bro, 5.
Juzi tu ndo tukipima ilikuwa sijui 4.6.
15 15 centimeter.
Sijui juzi nimeenda kupimwa kwa shule pale nikaambiwa niko 5 3.
30 centimeter ruler.
Nilikuwa 5 4, nilikuwa nimevaa viatu, sasa natoa hiyo moja.
Ah, hujafika 5. Ungekuwa umefika 5 ungeonyesha.
Sasa mwana niambia sasa anashana.
Ah, mi am taller than you. Mimi ni mrefu kwako.
Mwana niambia anashana.
Mimi ni mrefu kwako.
Pygmy.
Eh?
Pygmy. Pygmies walikuwa wapi?
Huu ni mkongo.
Pygmies tuliwasoma kwa social studies.
Leo kwanza nimeenda hoteli. Kuna combination zingine watu wanakulanga.
Za chakula.
Chapati chafua, uliza huyu.
Ah, hiyo
Chapo chafua.
Aya, hiyo ni kombo ingine hatari.
nani ajui hiyo? Nani ajui hiyo? Chafua, nani ajui chafua?
Batiza.
Hadi tu ati
Batiza, hata si chafua, batiza.
Si ndio?
nibatizie.
Ama chapo surwa. Inaitwanga hivyo chapati surwa, batiza.
Batiza.
Lakini je, mnajua ule madha hapo chini anajua dike hadi sahi.
Nitumbukizie.
Si hadi mimi anaweza mmepotea bana, siku hizi mmeenda wapi?
Nitumbukizie. Supu ya githeri.
Batiza.
Unatumbukiza. Wewe unajua watu wanakula funny by the way.
Batiza. Watu wako na combination
Mimi
Issue ni ku survive.
nyingine, ice cream na avocado.
Ai bro.
Buda hiyo
Ice cream na avocado.
Ai.
yako.
Ai.
Hapa hapana.
Eh,
Hapana.
Buda mjue ice cream.
hiyo yako.
Ai.
Hii ni shida ya kuishi hostel.
Hapo ndo inafikanga.
Hostel unaishi.
Inakaa unakula chakula, unakula chakula yenye body na need ama yenye una nini?
Hii ndio shida ya kuishi hostel na kutoka Vihiga.
Unakula chakula yenye
Ah, amka tu sasa. Amka.
Unajaribu kusema nini?
simsikie.
Unajua mzee kimaziwa.
Kindly our viewers ni akili ndio ana.
Sasa unakula chakula unataka ama chakula yenye mwili yako inahitaji?
Mwili yenye inataka bana. Mwili ina like mwili unajua inaweza kuwa inahitaji
Yenye unataka.
Ah, ni ile wimbo ya kuna kukula na kuna kudanganya.
proteins.
Tumbo. Kuna kukula na kuna kujaza tumbo.
Unakula chakula iko.
Mm.
Sasa
Yenye mnajaza tumbo hamkuli.
yetu ni kukula tu kitu tunataka.
Hiyo ni kujaza tumbo.
Yaani
Tunataka ama kitu yenye iko. Kitu tunataka ama kitu yenye iko.
Si unataka kuku.
tunakula kitu.
Unataka kuku.
Yeah.
Lakini nini iko?
Lakini sasa kuku haiko, sukuma ndio iko.
Haiko, kuna tu yenye iko.
Sasa kula yenye iko.
Kula yenye iko. Mnajaza utumbo.
Kama watu waenda kutafuta manaija na sisi ndio tuko. Hizi sura ndio ziko tu. Hizi sura ndio ziko. Utafuta manaija mpaka saa ngapi?
Unaenda mbali.
Unaenda kuibot.
Siende
Mimi nimefanya nini?
chikombe si ndio tu.
Sasa nani amesema nyie hamyuko?
Enda mbali.
Unatafuta manaija hadi lini? Sisi ndio tuko msee.
Tall, dark and handsome.
Unaona wanaenda kuwaua tu hapa.
Utadidisha.
Wanaija wako na pesa lakini.
For real hao majamaa wako na
Na unajua kuna kwa kitu kingine. Kuna tu zile vitu zenye ukikuwa nazo kama wewe ni maskini, hizo vitu inaonekana kwako hizo ni upuzi. Ukikuwa nazo na wewe ni maskini, zinaonekana tu hizo ni vitu za upuzi.
Vitu
Lakini tajiri akiwa na the same same thing yenye uko nayo, yake amepiga mai. Yaani ni kitu kingine ya maana sana. Lakini maskini
Una Google Google nini? Yaani sisi tumetulia hapo na huko na Google Vitals bro.
sasa nini? Kuna kitu najileta leta.
Sasa ngoti wako 3. Ni nini baba mnashikashika masimu nyinyi wote?
Kuna
Ah, Google Vitals bana.
unajua vitals sana.
Unajiprep.
Unaweza pata hata vitals zako ndo niko nazo hapa na unasema.
Sasa ulitoa wapi?
Kuna tu zile vitu fulani yenye maskini akikuwa nayo inaonekana huyu jamaa, yaani ni za ufala, lakini tajiri akiwa na the same same thing kwake inaonekana tu bana, hii ni kitu ya maana sana.
Ni kweli.
Vitu tu fulani.
unajua kwanza kuna miti na miti like kuna miti unaweza panda kwa maskini haiwezi kuwa like miti fulani tu.
Mti ikikuwa kwa
Mti haiwezi grow.
Haiwezi grow.
Haiwezi grow with that decency.
Haiwezi grow.
Alafu mti, kuna mti fulani bana ukuje uweke hapa itakasirisha.
Kuna mamiti fulani tu haifanyi.
Na kuna mti uende upande kwa tajiri bana yenyewe utaona bana yenyewe.
Unaona hii mti
Hii species ni gani? Eh? Ni mtu tunatumia.
mti.
Si mti.
Kuna vitu zingine kama siku hizi kuna makrokinyo.
Si mti.
Macrocs.
Wewe maskini jidunge ndani ya Crocs uende sherehe.
Unaparara miguu unakaa
By kwanza hii kitu ya huku hivi.
Hey! Unatolewa mbio, unaparara, unatoka huko.
Kwanza wanaume upararanga huku.
Unaona, huyu jamaa amevaa nini?
Huku. Huku kwanza inafaa take time ukipaka mafuta.
Eh?
Huku na huku.
Huyu jamaa amevaa nini? Lakini acha tajiri tu hata anyoroshe tu Crocs moja.
Wacha kwanza akuja hata na slippers.
Acha zobu zobu.
Manze, I love his look. He's just a simple guy.
Yaani Crocs. Crocs zenye tu hata huko nazo bana. Vitu tu zingine zinashtua.
Hivyo unatembea, masikio unatembea tu bora ufike. Wale wana calculate their steps.
Ni kama hizi outfits za TikTok na whatever na Pinterest, unaona?
Watching their what? Ndio hizo sasa.
Hiyo outfit hata mtu avae hapa kwa hii university yetu.
Haizi onekana.
Mutacheka the whole day, mumuignore nini. The same same outfit kuna msee amevaa huko Zetech. Ako tu kupiga picha tu akipost Instagram.
Pinterest na wapea siku hizi.
Wakimwangalia hivyo anamwambia, ai, that bitch anakaa vizuri. Jaribu kidogo. So jaribu huku kwetu.
Ati wewe kama wewe ni maskini uko na tattoo inaonekana uko dangerous sana.
Aje kwa?
Wewe ni dangerous sana.
Uko na tatu.
Maskini yako na tattoo. Maskini yako na tattoo.
Mimi si maskini.
Yeye ni dangerous armed robber.
Wewe ananiangalia nafikiri tuko page moja.
Gari. Azini like
Yaani, ai, oh, kuna evidence hapa.
Lakini acha tajiri ajiwekee tattoo, sikia oh it's cute nini nini nini, hata ajaze tattoo tu mwili mzima.
Hello Samsung.
Lakini wewe jaribu tu kuweka hata kwa uso.
Ah, the vibe.
Ukiweka tattoo lazima uoge. Lazima uoge. Lazima uoge.
Mbona?
Weka
Unaweza kata tattoo kwa ngozi inakaa hivi hivi.
uko na mwili nyeusi na unaweka tattoo.
Unajiachilia aje bana, tattoo itaparara bana. Kadi sifa zitashikana uso bana.
Uko na itakaa mwiko. Hii ni mwiko ama nini?
Zitashikana uso bana.
Hey, ah.
Eh? Inafaa ngozi unaipaka mafuta bana.
Mluya ananyorosha tattoo ya kisiagi kwa kifua.
Kuna kwa thighs.
Na kamli.
Anaweka tattoo ya kisiagi kwa thighs.
Muniache.
Alafu anavaa booty short.
Ati Blue sasa amevaa booty short.
Supporting my community.
Ati Blue umevaa booty short.
Unajua umekubaliana iko.
Eh?
Ah?
So utakuja niwaonyeshe.
Tattoo ya kisiagi.
Nini hiyo?
Hiyo tattoo yako ya kisiagi.
Nibakini hapo mkingoja.
Okay,
In case mkiiona hata pia mimi mnishow, pia mimi hata mwenyewe sijaiona.
tattoo ni yako.
Lakini si ni yako tu.
Tattoo ni yako.
Ah, sasa ni yangu iko wapi?
Vanga tu. Vanga tu booty short. Achana tu.
Alafu hapo kando kuna mwiko.
Mbinguni tutapewa mwili mpya.
Eh?
Mbinguni tutapewa mwili mpya.
So nisijipe stress.
Usijipee tu.
Ah, ina noma basi.
Ah, watu watatu wataenda kwa shetani. Watu watatu wataenda kwa shetani.
Direct.
Eh.
Direct.
Buda, hiyo ni Old Testament.
Old Testament, unajua mnajua Biblia.
Ile iliandikwa Old Testament in the book of Leviticus.
Kitabu gani?
Chapter 19.
Ilikuwa imewekwa kama unajua unakumbuka Mosaic laws. Ilikuwa inatumikanga kwa na Mosaic laws.
Kijana ulifanya siku.
Mosaic Laws iko kwa Bible.
What?
Hizo Mosaic laws.
Ami mwache kuni confuse bana.
Sasa ndio maana hizo Leviticus ni kitabu ya masheria. Wanasema wasichana wasivae longi, wanasema sijui wanaume tusiweke haircuts. Hizo vitu zote ziko kwa Biblia.
Mimi najua.
Umesoma? Umesoma Leviticus?
Nasoma.
Enda uchambue.
Ukufanyanga siari.
Enda uchambue Leviticus.
Wewe mwenyewe unasema vitu vyote umefanya na umesoma.
Sasa ndio maana nakwambia aje ilikuwa Old Testament. Zilikuwa za Mosaic laws, unaona?
Sasa wewe uko kwa new.
Wakisema hata usiweke tattoo, unaget? Usijitattoo, usikule sijui wanyama wenye wako sijui na mikwato, sijui inakaaje, sijui two hooves and stuff, vitu kaa hizo.
Leviticus.
Hizo ni vitu ya Leviticus zote zimewekwa hiyo.
Sawa, hiyo ni assignment.
Acha tuende kanisa.
So ukienda utembee Leviticus pale utapata hiyo vitu, hiyo ni laws of Mosaic laws.
Laws.
Twende kanisa wadau, twende kanisa.
But sasa venye Christ alikaa, hiyo vitu yote zilipea dawa, hivyo ndo na believe.
Sasa hii people are allowed to kuvaa malongi longi.
Si mnavanga?
Si ametatu.
So wanakatazanga.
Si mmetatu.
Si ameweka haircut.
Si hata ume si hizi ndio. So na wanasema damu ni dhambi.
Huyu yake hajaweka haircut. Ni kichwa tu ilijipata.
Unajua kuna design fulani ukifika kwa relationship.
Si ananyoa.
Unajua pia dental formula bana ina matter. Dental formula ina matter kwa relationship.
Bye.
Dental formula bana ina matter. Kwa relationship manze dental formula ina matter. Sasa kwa unauliza meno, does teeth matter when you are in a relationship?
Bana, kuna vazi unaenda kumunju bana, upata amekuma lips. Ama ulimi.
Anaenda kumjua na kuuma.
Bana.
By the way, kuna mabad kiss. Nini inaweza kuwa turn off kwa relationship?
Bad break.
Bad breath.
Kwa relationship. Bad breath.
Turn off yangu.
Kwa relationship.
Communication with your ex. Mnaongea nini?
So unaongea.
Mnaongea, what are you talking about?
So unaongea.
Kwani hiyo kitu ni big deal?
So unaongea.
Washezi, what are you talking?
So unaongea.
Kwani hiyo kitu ni big deal?
Ati we are just in good terms, we became friends after. Friends for who?
Iko sawa baby.
So unaongea.
Why? Why are you talking?
For real ako sawa.
Hiyo ni ushenzi.
So unaongea.
Mimi if you are still talking with your ex, go back to her. Yeah.
Kwani hiyo kitu ni big deal?
Hiyo ni turn off. Na wewe.
Hiyo ni turn off. Mi hata tuongei watu.
Wewe unajua wewe unataka kurudi.
Gani?
Wewe unataka kugonga tena.
Nani?
Wewe.
Mi hata hao ma ex hiyo mchezo pia.
Ati anataka kugonga.
Huyu bado anaongeaga asiharibu asichome beti.
Ati ni sweetheart. Kuna tu
But me believe venye huyo anasema mazee. Ukiwa kwa relationship ifai, unabonga na ex wako mnapiana.
bonga bongake. What are you bonging?
So mimi ongea na yeye if you are still mumeachana haujaanza kudate.
What are you bonging?
But if you decide to move on, move on.
Kama umeamua mazee unasonga songa.
What are you bonging?
What are you talking bana?
Si mliamua mwachane, mkataka mnasema mkiendelea.
Bana.
Unaweza mpiga.
Mi tunakosana vibaya sana. We rudi uko ongea na yeye basi,
Mnakosa
Mimi naweza kupiga.
unaongea na mimi ya nini?
Mimi huwezi nigombanisha kwani mimi ni wenyu? Huwezi nigombanisha kwani mimi ni wenyu?
Ai, niki.
Na wewe turn off umesema nini?
Turn off kwa relationship.
Kwa relationship.
Turn off. Dembunyao.
Kuna demu wangu huku nje.
Wako.
anaonja juu.
Alka samaki. Wataweza dhani kwako kila siku unapika hapa maomena. Hiyo katia mbaya. Usioge tu lakini. Oga tu na maji moto.
Na pia basi pia ujifunze kuoga. Mwenyewe unaongea hivyo diki na unaoganga after how long?
Ah,
Huyu tunakuanga na yeye.
Wanaume inabadilika.
Huyu tunakuanga na yeye. Mwanaume unaoga kila siku kwani unataka kuwa Sandra?
mwanaume kama mimi nimeoga juzi tu, ilikuwa sijui ilikuwa December 24.
Kwani wewe ni princess uoge kila siku?
Aje.
Twende bwana. Wewe kwanza tu unafaa kuwa unaoga wewe. Mwanaume unaoga. Unajua kuna vitu zingine kuoga, unajua mwanaume kuoga ni achievement.
For real. Kama hadi high school kwa tunaoga hivi bana, unasikia mazee hiyo siku mazee. Unaingia hivi hadi prep tunaingia unaona tu.
High school ilikuwa ukioga.
Umeosha slippers zako za white.
Kama umeosha slippers zile za blue zile na
Alafu unapika unafanya ile unaosha slippers mpaka zinafanya ile unavuruta tu miguu mpaka hapo unajua hapo iko best.
unafanyaje?
Sisi tulikuwa hadi na nini tunashindana hadi kwenda kuoga buda. Tunashinda preps usiku saa 4 unatoka preps mnakimbia kwanza 9:55 mmetoka class mnangojea hapo mmejificha nyuma ya matanki. Unangoja tu gate ya dorm ifunguliwe. Mbio kama umeingia shower. Alafu sasa mnapangiana mimi nimeoga mara tatu hii wiki, wewe umeoga mara ngapi? Umeoga mara ngapi? Ilikuwa kitu kama kibattle. Kuoga. Ilikuwa kitu kingine ya maana hata kuliko masomo.
Alafu unapata mnaoga siku ya event.
Unaoga unaenda enter.
Zile
Unang'ara Monday umechapa. Lakini wacha Saturday usiku.
wewe unang'ara.
Umepaka viatu rangi.
Lakini mlikuwa na akili gani kusema ukweli?
Mlikuwanga na suspect ilikuwanga
Umepaka viatu rangi unaenda enter.
inspections.
Inspection.
Inspectors zilikuwa za ufala.
Sisi ilikuwa kama umeiba tu kitu.
Siku ilikuwa na kila Sunday.
Na after maform 1 wamelia.
Like every week, every sato
Sisi kilikuwa kila Sunday.
Nyinyi.
saa 2
Sisi ilikuwa Sunday.
Saa 2 usiku.
Mchana.
mchana, saa 2 asubuhi mmepanga malaini hapo, mnapigwa search bana, hii kiatu so inspection ingine ya ngori sana.
Ati malaini.
Nyinyi. Kwani mmesoma wapi? Na nyinyi?
Si yetu ilikuwanga Sunday after lunch. Lakini si hata ile ya ufala, ile yenye kila mtu klasi yake mnakuja mnaangaliwa ukiwa na full school uniform mpaka socks.
Kila
Alafu au ma prefect environment walikuwa mafala. Ati kama una hata socks, hata kama socks yako imetoboka buda, ati unapelekwa huko nje unapewa punishment mna mop DH.
Sure. Hauna tai.
Wanakusanyanga watu wote wanapelekwa kwenda mop DH. Kama una tai, hujanyorosha tai.
Na nyinyi mlisoma shule mtiaji aje.
Walikuwa na ufala hasa inspection.
Sasa usikie sasa sisi bana inspection ilikuwa inafanywa ile siku yenye kumekuwa na complaint mingi ya wizi.
Inspection, like inspection ni usafi. Nyinyi mlikuwa mnafanyanga
Sasa hivyo
Usafi, ilikuwa ya usafi.
usafi lini?
nini?
Usafi yenu mlikuwa
Tulikuwa na ya usafi.
Ilikuwa ya usafi, si ya wizi.
mnafanyanga lini?
Sasa hiyo ni inspection
Hiyo ni inspection yetu, ni sasa ni inspection.
Hata sisi hiyo ni inspection ya usafi.
ya usafi.
Kulikuwa na inspection ya usafi na kuna inspection
Sisi ya usafi.
Ya wizi waacha, ya wizi tushaifanyiwa form.
ya wizi.
Sisi si usafi hatukuanga na hiyo vitu.
Nilikuwaga form 2 tukifanyiwa
Sasa like hakuwa na random.
Pia si yetu ilikuwa kila tu siku tu randomly tu.
wasichana nao lazima wakuwe wasafi.
Ati usafi.
Lazima wakuwe wasafi.
Yetu ilikuwanga tu randomly. Wale wakiona tu mmoja anakaa tu fani fani na wanaamua sasa wote mwangalie.
Yetu ya usafi ba.
Unajua sasa umeingia.
Yetu sikia wewe sumbukana na yetu. Ati usafi. Ya usafi bana tunasikia labda kama Matiang'i anakuja shuleni. Ndio sasa usafi.
Sisi labda sisi kuna time form 2
Ama kama tunaenda home ndio ile siku ya kama leo Alafu kesho kutwa tunaenda home sasa. Ndio tutafanya saa ile tana clean.
Unapiga
Lakini ati hivyo usafi ile ya ghafla bin vu. Naye.
Mko ajabu.
Ai.
Like sasa hata gani si bana
Yaani jile boys kubwa mnachungwa aje mapara.
Si kuna time
umeamka 6, ilikuwa 5 5 saa to.
Eh.
Mmepewa ma detergent hapo ma pavement buda mnaosha.
mnasugua.
Mnasugua.
Mnaosha.
Na ile mashule mlisoma shule sita sasa mko kibabi.
Bado tunateseka. Bado tunateseka.
Na uko kibabi.
Bado
Eh,
Ve shule ilijitolea hiyo yote.
tunateseka. Tunateseka, tunateseka lakini bado ni sawa tu.
ni sawa tu tusumbue.
Sisi yetu kuna time nikiwa form 2 bana.
Mm.
Nirusha wameleta zile madogi fulani bana. Sikujua hizo dogi kumbe zinakuanga za uongo. Mawagi do tu ameokota hapo kabosko buda. Anakuja kuwatishia na kabosko ati hii inanusaga bangi. Hii kama uko na simu inanusa.
Eh,
Aje! Hii imeingia jeve, nimeingiza jeve buda.
Kwani ulikuwa na simu?
Nilikuwa nimenunua ka smartwatch buda. Nilikuwa na ka smartwatch.
Ga, ulikuwa na smart
simu yako unaipaka marashi.
Nilikuwa na ka smartwatch.
Dogi yezi isikie.
Hadi ulikuwa na smartwatch.
Mmekuwa nini? Mko daro tu alafu mmekuwa ambushed. Mimi sasa niko form 2, unajua bado mimi ni fala.
Smartwatch tu.
Kwanza form 2 umeingia na simu.
Wamesema kama uko na kitu yoyote, unajua
Mzee form 2 ameingia na simu.
Ah, smartwatch, nasema
ilikuwa third.
Mm.
smartwatch.
Si smartwatch ni simu.
Ilikuwa third.
Chini simu sana.
Ilikuwa nini? Inaitwaje? Si semester. Term 3, so unajua kuna exam, so anasema hizo ma electrical nini zinaweza iba mtihani wanakataa. Mimi nimeingiza njeve. Wamesema kama uko nayo kuja tu mbele, tutakufanya nini? Tutakusamea.
Hapo.
Hey, mjinga ndio huyu nimeingiza njeve. Nikaandika chini yangu. Uko na smartwatch. Bana kumbe hizo wagido hata hazinusi kitu bana. After sasa nimeshajisema bana nimepeana hata unafikiri walipeleka hizo mawagido huko chini.
Mm.
Ai, na mimi nimejiseti. Madogi hata haziwezi nusa. Zimezoea kula hapa mifupa zingine zimekauka bana.
Ulijipeana.
Bana nilipigwa.
So smartwatch yako pia iliishia hivyo.
Ulichapo.
Sasa tuliandikwa alafu tukaitwaga na dem.
Ulipi.
Lakini sasa akasema tutabidi tumewasamea. Wakatuambia mnapasua hizi vitu hapa. Tukapewa magoto, goto ingine bigi hivi.
Yeah.
Hapo mbele ya assembly. Nyorosha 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 bana, shule mzima inakuangalia tu. Sema bana kale kafala.
Eh, mi naweza lia.
Alafu sasa unaingia hivi class msichana anakuambia, buda mimi smart ati pasa smartwatch wangu. Tu ningeenda home tu.
Na mimi ndo nilikuwa naekeanga watu ngoma daro bana. Nilikuwa na kame fulani. Ra, nikienda nyumbani naenda cyber.
Eh, wewe ndio unawatandikia tu za Diamond.
Naenda cyber na nyorosha hapo.
Bora
Ah, hiyo sasa ilikuwa magenge tone.
Mm.
Mm.
Chungulo family.
Ndio hiyo.
Nimejaza hapo ndani.
bora sikia msee kwanza ndo alikuwa hiyo
Bulldogs, genge la Bulldogs.
Sasa
captain zima wenta form
Walikuwa enta.
nilikuja.
1.
Wala.
Aliwachocha, anatoka Nairobi
Form 1.
Niliwadanganya natoka Nairobi wakanipatia.
wakamvotia. Form two
Kumbe
Kwa mtu
akagundua.
ndo mjinga.
alinigundua. Kabidi nimefukuzwa kazi. Sasa hiyo kwa mtu jana mangoma nimejaza hapo kwa mem sasa ya preps tu. Sasa wametulia hivi preps bana wanasoma mimi na like hapo play.
Kwa hiyo smartwatch yako. Kwa smartwatch yako.
Aluta. Chungulo.
Kwa smartwatch yako. Yaani hiyo kitu unaweka daro isikie.
Aluta.
Huwezi kusnitch.
Azie.
Na kwani ulikuwa unachajia wapi?
Uko na charge buda kwani hamko na asili? Lakini pia kulikuwa na siwezi seti huyo jamaa.
Eh.
Siwezi seti jamaa.
Hebu sema. Useme jina.
Mse wetu wa kantini. Alikuwa anapewa pole yake.
Ama useme hata shule yenye ulikuwa.
Ah, si hata kuwa kwa hiyo shule.
Kwani principal anakumark sura?
Ai, principal anaweza nikujia sasa nipeleke bana jela buda.
Akaambia unasema naye.
Anipeleke jela msee. Watu huyo nani ulikuwa unasema?
Eh.
Kijana.
Hebu mtaje kwa majina yote, harakisha.
Ah, huyo principal alikuwa mbaya buda.
So unasema ni sasa sisi senye watu walikuwa na simu but simu zilikuwa chini ya maji. Uwezi haikuwa ati ile la out loud ati
Unashtukia tu mtu alipiga picha akiwa shule unashangaa alitoa wapi simu.
unashangaa bana. Kwa mwingine alipiga bana post Facebook bana kwa do. Nashangaa hii picha ilipigwa lini?
Kuna ile vida fulani
Wazazi wa kuja, wazazi hawajai kupiga.
picha. Picha.
Hii picha ilitoka wapi? Hapa inakaa kama bana wamepiga ni watu wanalala.
We.
Kulikuwa na magangster wallahi.
Shule nayo we.
Mimi nakwambia shule kama sisi bana watu walikuwa saa ya music bana tumebaki music ile ya shule.
Mm.
Watu wachukua kuni za shule bana wanatupa kwa fence wanauziwa maji.
Ati anaweza kuuliza shule.
Nakwambia ilikuwa mboka. Ilikuwa mboka tumebaki na music.
Hiyo ndio ingekutoa kwa block hiyo.
Ta ta ta. Madhara anasukumia avocado bana.
Unauza kuni unapewa avocado.
Kuni wewe
Au madhe
High school ulikuwa unauza upewe
uko na hasara.
hata hawana
anything.
Avocado
pesa.
Uko na hasara.
ilikuwa precious thing shule.
Eh.
Na cube ya 5.
Kwanza unaambia tu mtu mimi nipe ngozi.
Unagonga venye wale
Mimi ni wa ngozi.
Mimi ni wa ngozi.
Ngozi unachukua kwanza unaweka imetolewa, lakini unaweka githeri ndani, unapanguza, unarudisha hivyo buda.
Unaweka githeri ndani unaipangulia ndani.
Bora ikuwe na harufu.
Eh.
Bora alafu uongeze cube. Ulikuwa unabebwa ka king wa Egypt tu hivi tu juu kwa chariot.
Eh. Ati wacha tu nitoe kijiko moja buda.
Eh?
Kijiko moja tu, kijiko moja tu.
Ukitaka ukatiwe line.
Unatoa kijiko moja alafu una mix na yako sahani mzima.
Bara
Unaonyesha tule mjamaa wa mbele wa line cube tu hivi. Unaambia ingia. Ingia line. Sha. Akili msee.
Sasa ilifika point pana shule yetu akaweka kuserve, mnaserve na adabu. Mnapanga line ya adabu kama wa form 1, form 2, form 3, form 4 hivyo.
Ati daro. Oh, I see line moja tu. Tatu ilikuwa hivyo.
Form four sana wanatangulia.
Uji sasa wakaanza wakaweka kama ni uji wanaweka kwa mandoo. So ikafika point bana, unapatanga hizo uji zikichukuliwa zinaleta vurugu. Unapata jamaa wa form 4 ameenda amechukua na uji ya form 4 tena mwingine. Anasema aje? Mimi nimekuja uji ya form 1 South.
Ati mimi
Na yako form 4 anabeba uji na bado kuna yenye yetu tena imebe.
line form 4. Anabeba amebeba.
Sasa wa form 1 South akienda kuchukua uji jikoni, anaambiwa mlichukua uji.
Anapata uji ilienda. Anashangaa uji ilienda wapi? Uji ilikuwa
Nako kunywa.
Kuna siku tena kulikuwa na hizo vita by the way.
Hapo.
uji ilikuwa
Unapata
High school inabidi
kitu tamu.
ameendea hivi uji.
tujisort bana.
Ameendea hivi uji. Form 4 anataka kupanga laini. Amengojea form 1 akipita hivi na uji. Anaingiza kwa ndoo.
Chua, anaiba.
Form 1 anazua bana.
Toka huko.
Kwanza unapata ni form 1 kibazee anazua.
Form 1 alikuwa anakula
Nakwambia wanamwagiana mauji buda.
moto.
Alafu uji ni moto. Majamaa wanachomana. Unaenda hapo kwa jikoni unapata tu uji imejaa hapo chini. Majamaa wamemwagiwa hivi kwa shingo. Sasa imagine upanguza nakula tishu ni aje. Jamaa wako tu hapo na tishu.
Kwanza ni sweta.
Alafu uji unajua haiendagi. Uji si kama maji moto.
Kwanza sweta.
Inabaki hapo. Uji.
Sweta sasa unapata tule tunga tu tumejipanga tu huko ndani tu hivi.
Unajua the dots.
Kwanza ilikuwa ni 5 asubuhi kuna baridi alafu umemwagiwa uji kwa sweta.
Sasa usikii sasa.
Inabidi umeenda class tu unakaa.
Si shule yetu tulikuwa tunaenda preps kwanza, alafu ndo turudi tuserve, tunarudi sasa tuna serve.
Ndio unarudi. Si ni manual alafu mara ndo msabu.
Si ilikuwa unasahau kama umeenda daro.
Si ni after manyo sasa ndo mnarudi kuserve. Sasa ndo muingie class karibu
Sisi
Uji unaingia msee buda ameingia uji hapa kuna lita 5 bana.
7 30. Eh.
Anapika.
Mimi niko na quick fire question sasa.
Ilikuwa daro, ilikuwa na mada.
Mm. Mm.
Unaamka kama umechukua uji umeenda daro.
Mm.
Maliza huko ndio muende manual sasa.
Eh.
Form 3 tulikuwa
Eh.
Asubuhi unaamka kama umekunywa uji.
form 1 tulikuwa na prefect.
Kuna mashule para wa hadi saa hata jioni wakishakula wamekula mapema mafaifu wakimaliza jioni wakienda saa ya kulala wanapewa maji moto. Nashangaa kiangu shule zilikuwa.
Shule zingine.
Form 1 tulikuwa na period H.
Tulienda kusema hiyo kitu.
Waliziona ba strong team yaje.
Sasa unaenda preps utoke ukuje uende manuals ndio ukunywe hiyo chai.
Niko sawa.
Form 1 tulikuwa na period H
Sisi walisema kufungua kazi.
Mlikuwa mmeonywa chai yangu kwa mwenye uji.
daro yetu.
Ah, zilikuwa chai ya maziwa na chai ya sturungu unakunywa unataka.
Alafu third term unajua hakukuwa na visiting.
Unapata tu ukiwa amethrowing.
Sasa hapo ni uji uji tu. Wale watu wa kunywa chai moto, uji moto, maji moto unaweka koko na sukari, lazima ukuwe na sukari. Kuna visiting saa una sukari we. Juu tulikuwa na period H.
Si shule tu.
Ukiamka useme saa watu walikuwa wanaamka 4:30. Ukiamka 4:30 uji iliisha. Watu wanaamka saa 9 kuendea uji. Sasa tulikuwa na period wa DH alikuwa daro yetu. Naambia nyie tengenezeni kikosi. Tulikuwa tumetengeneza group. Kuna ule mtu mmoja tumepea saa. Oya, chukua hii saa eka alarm 3:30. Wewe ni wakuja kuamsha, alafu anajua spot kila mtu amedoze. Sasa yeye 3:30 inafika. Anakuja ta. Glenn manema, Glenn manze mali huko bana. Big up bana. Jamaa alikuwa anatupatia hiyo kazi.
Unaendea uji.
Anaamsha mwendee uji. Alafu unajua upiri wetu wa DH sasa anatuwekea sufuria moja. Hiyo ni ya daro yetu peke yake. Form 4 yellow. Ametuja form 1 yellow. Ametujazia sasa hapo dili moja. Sasa tuamsha hapo 3:30. Kila mtu tumechukua mavibuyu zile za juu 3 liter tumekata hapa juu. Unajaziwa tu uji, unajaziwa uji, unajaziwa uji, unajaziwa uji.
Unaimomonya.
Unaenda tu class. Ukishiba unaweka chini ya kiti.
Imekuwa busa kwani.
Unyoroshe usingizi, unyoroshe usingizi.
Kwanza kale ka usingizi ka asubuhi.
Ukishtukia
Hiyo usingizi naitwa. Hiyo usingizi ipewe shida.
Hiyo haiwezi kuwa it can
Hebu tuwind up.
unashtukia tu.
never be underrated.
Wind up. Wind up.
Man, high school memories zilikuwa fit.
Ah.
Sasa niko na ma quick fire questions hapa.
Sasa wewe tuchapie quick fire yako, alafu meme of the week, tweet of the week. Alafu pia kuna
Kwanza hiyo meme of the week, we
Ngoja, tutasema mtu yako baadaye. What goes up but never comes down?
what goes up
never comes.
due to venye mimi nimefikiria my high IQ. Jesus.
Jesus.
Yes, Yesu alienda juu lakini hajairudi mpaka saa hii.
Lakini atarudi.
What goes up?
Ali atarudi bro,
Ah, si atarudi.
Na kwa wewe umemuona amerudi.
atarudi.
Hajarudi. What goes up and never comes back, bado hajarudi mpaka saa hii.
Cyprian.
What goes up and never comes down.
Oh, na mko university.
Mimi naweza sema moshi. Mimi naweza sema moshi.
Moshi narudi.
Moshi. Moshi inarudingi si upepo inarudishanga hivi.
Holy Spirit.
Hivi chini.
Holy Spirit.
Si Holy Spirit.
Bado hapo nafikiria ujinga.
Like sasa si Mungu alisema your whole spirit. Your whole spirit ama your spirit.
Watu hujui unasema nini?
Achana nayo.
Jibu ni age. Your age goes up. Mairudi chini.
What goes up. So akili yetu iko kwenda juu tu hivi.
Yes, tunafaa mkuwe na akili.
Age.
Age.
Hapo umetupata, guy.
What goes up.
How many times was Peter denied by Jesus?
Ah. Ai, Peter aje ati ai.
3. 3. Si ndio sijogo iliwika mara tatu.
Hebu rudia swali.
Okay.
Rudia swali.
How many times was Peter denied by Jesus?
Peter.
Peter. Ngoja, ngoja, ngoja. How many times was Peter denied by Jesus ndo ali ngoja. Jesus ndo alideny. Hapana. Peter ndo alideny Jesus mara tatu.
Nani yo?
Peter.
Sasa si ndio jibu yako.
So jibu yako ni?
Jibu yako ni
Hebu rudia hiyo swali. Na mbona sielewi?
How many times was Peter denied by Jesus?
Sasa Peter hakudeny Jesus. Zero times. Zero times.
Lakini mbona ulikuwa ushapeana jibu?
Huko ushapeana jibu, bro ananga akili.
Zero times.
Mbona akili?
Huyo ananga akili. How many animals did Moses go into with in the ark?
How many animals did Moses?
Moses ni yule wa 10 Commandments.
Go into with the ark.
Moses ni yule wa 10 Commandments.
Bana, Moses bana. Hebu sema jibu yako.
Moses ni yule wa 10 Commandments.
Wewe sema jibu.
Nini?
Jibu yangu ni hii.
Moses alikuwa amededi.
Mimi sitaki story za Moses ni wa nini? How many times?
Sasa tusikie I'm driving the jibu kwa
Jibu tu. When driving your head.
Hata zilikuwa ngoja, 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 nimeanza kufikiria. Nimeanza kufikiria. Kidogo mninase. Ngoja. How many animals did Moses?
Go with in the ark.
Hebu sema jibu yako.
Wewe sema yako.
Hebu sema Cyprian.
Ah, we anza.
Kwani mnaona mimi ndio fala kwa nyinyi wote?
Tuanzie hapa. Haya.
Kwani mnaona mimi ndio fala?
Haya, tuanzie hapa tukienda hivi.
Tuanzie hapa Cyprian.
Bro, ni Moses ama ni Noah?
Ni Noah bana.
Ah, wewe tupati leo ni Noah.
Mbona kumbe ume nje?
Wasaidia bro.
Huku unataka kusema juu kumbe ume nje.
Ni Noah, kwani
Ulikuwa unasema, hakuwa kusema 2 by 2.
unafikiri hata sijui ile wimbo ya Noah.
Hebu imba.
Hivyo.
Adamu na Eva
Hiyo ni Adam.
Yaani imba
walitenda dhambi ya siri.
Noah kwa wapi hapo?
Iko huko mbele
No, kopyo.
Mbona umenoa?
ikishaisha. Hiyo ngoma ikishaisha inakwanga
Umenoa.
Umenoa, achana na umenoa.
huko mbele.
Umenoa.
Ah, sawa basi.
Aya, you have 10 seconds.
Nilipo.
Si ndio? Kunijibu. Yaani hesabu 1 mpaka 10 kama hujanijibu so 13 minus 50. 1 2 3 4 5 6.
Negative 13 minus 50. 13 minus 50.
Nyi wote 7 8 9 10.
Negative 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 37. Negative 37.
Ndio.
Punda mpata. 0 0 13 minus 50 0 Ivan.
Ah, mimi hadi time ilikuwa imeisha.
Hadi 13 minus 50 ni 0.
Maswali
Impossible.
pale class 3.
Bora tuko
Cha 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 impossible.
hapa wote. Mimi ndo nalipia roho.
Like,
Ah, wewe uko tu na akili yako ndogo.
Tweet of the week, tweet of the week iko na nani tweet of the week?
Tweet of the week.
Mimi nilikuwa wimbo of the week.
Tweet of the week iko na nani?
Mbona umeniibia?
Azi.
Assignment yako ilikuwa gani?
Gani?
Assignment yako. Tweet.
Yangu ni mimi.
Tweet.
Ah, bro, kwani.
Huyu jamaa alisoma hiyo kitu.
Tweet of the week. Hebu tupe tweet of the week.
Ilikuwa nani? Tweet of the week.
Sini Cyprian.
Gani?
Hebu sema.
Tupe.
Meme of the week.
Meme of the week.
Ukiamka asubuhi umembaa alafu uone shimo ya
Ah, ndio hiyo form. Ndio hiyo form.
Kwani huko.
Ukiamka asubuhi umeona shimo ya ufa.
By the way, ni meme of the week. Hiyo kitu hata mimi nimeona kaniisha.
Umeamka asubuhi umembao.
Alafu ile shimo ya ufa.
Alafu unaona shimo ya ufa.
Ai wadau.
Unasema tu aje.
Alafu unarudi ah.
Unajijibu aje? Greatness.
Ati mashallah. Mungu nilikosea wapi?
Mashallah.
Bariki hata wengine.
Bariki hata wengine.
Bariki hata wengine.
Na hiyo mimi mwenyewe ni so accurate.
Mimi niko na yangu.
Shida sasa shimo ya
Ukikuwa kwa line ya mbinguni, Alafu upate HELB imeingia.
Itabidi
Kehuti msee.
Mimi narudi bana.
Itabidi tujichuje bana. We, 30,000.
Kehuti.
Confirmed.
Confirmed. Eh?
Has been deposited in your account.
Kwani kwanza mnaenda mbinguni na masii?
Ati Mungu ngoja. Ati Mungu ngoja kwanza.
Mungu relax. Mungu relax, ndarudi hivi, ndarudi hivi.
Relax.
Acha niende niongeze ongeze dhambi, ndarudi to deal nazo.
The talk of the week.
Huyu aiba chupi za kina dada. Naam, chupi.
Yaani ukiweka suruali kwa bafu, unajua huwezi ingiza kwa nyumba kama iko na maji yote. So inabidi uweke nje kwanza ikauke, then ndio uingize kwa nyumba. By that time wakati unajitayarisha kwenda kutoa, unaenda unapata hakuna suruali.
Kwa siku huyu alinitumanga. Huyu ndo nani? Shosho.
Masuruali mimi hapana jua. Mimi iko na ndito wangu iko kwa kasi ya kampuni ya maua. Naletea mimi suruali.
Kwa meme of the week tunawawekea hapo chini hapo.
Mtupe hadi nyinyi meme gani ilikubamba sana? Meme gani Hii wiki meme gani?
Hii wiki, by the way.
Comment section bana ijae bana.
Meme gani ilikubamba hii wiki?
Karibu niulize huyu umekuwaje, nikakumbuka si wangu.
Oh,
Bana.
Kwanza hii ndio ile mwezi, hii ndio ile mwezi, ile ndio ile mwezi ya I thought you loved me.
Amenyamaza.
I thought I was the only one for you.
Ati unasikia
Ati ingia online kwanza, ingia
Eh.
But mimi nawapea advice wadau.
online. Eh?
Kama unataka kuhepa hii kitu, hepa saa hizi. Saa hii suspect.
Sasa huwezi shikwa.
Sasa hawezi elewa, hawezi shikwa.
Saa hii huwezi shikwa. Saa hii ni ngapi? Saa hii ni tarehe 3. Buda, saa hii hepa saa hizi tarehe.
Kuna gangster fulani itahepa bana date 12.
Bado 11 days.
Eh.
Huko ma date 14.
Eh?
Hepa sahi.
Unasikia kuna wengine wenyu mmeamua kusaidia Yesu kazi. Ni kukufia tu watu. Mnakufia.
Yes.
Mnakufia tu watu. Till next time wadau, thank you for watching this.
Nawapenda sana. Continue subscribing.
Yeah.
Mazee, tell a friend, tell a friend, sawa?
Thank you for watching this
Ndio hiyo sasa.
Wagwan.
podcast. We appreciate your support.
If you see a familiar face, comment hapo chini.
Eh.
Sura mbaya pia ukiona unasema tu hii ni mbaya.
Kama yake, kama yake.
Usifiche.
Fungua roho.
Hata nyinyi mnajua tu I'm the cutest boy ever around. Thank you for watching. Yeah, till next time. Thank you. Dios.
Wagwan.
Bye.